Wabunge wanawake katika Bunge la Kitaifa wameanzisha juhudi za kuelimisha jamii kuhusu madhara ya unyanyasaji wa kijinsia, huku wakilenga pia kutoa fursa za kiuchumi kwa vijana na wanawake. Faith Nyongesa na kina cha taarifa hiyo.
Walizungumza katika hafla iliyowaleta wabunge wa kike 21 eneo la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia, kwa lengo la kuhamasisha wananchi kuhusu madhara ya dhuluma za kijinsia. Lengo kuu lilikuwa kuwafundisha kuhusu athari zinazotokana na unyanyasaji huu katika jamii, pamoja na kuwakabidhi vifaa vya kuwasaidia watu wenye ulemavu, vijana na wanawake ili waweze kupata mapato.
Na kando na hiyo pia tunawawezesha na pesa ya kuongeza stock kidogo ili waweze kuendelesha biashara zao. Na hivyo tutakuwa tumewezesha mama na tumeinua nini? Si ni kweli?
Mama anaweza kuwa na mtoto kwa tumbo, mwingine kwa mgongo, maji kwa kichwa, na bado anaenda akisalamia wananchi akitembea. Nani kama mama? Nani kama mama?
Viongozi hao walisisitiza umuhimu wa kutokomeza dhuluma za kijinsia ambazo wameeleza kuwa na athari kubwa katika maendeleo ya jamii nzima.
Hakuna mambo ya kuchapa, hiyo mambo imepitwa na wakati. Mama sio mtoto, ongea na yeye vizuri na atakutii. Na wewe mama mzee akiongea na wewe sikiliza vizuri.
Tuongee na wasichana wetu wawache mapenzi ya Facebook, sawa sawa, wawache mapenzi ya WhatsApp na waache kupewa pesa na sponsors.
Tumekuwa na cases ya watoto wasichana, rape cases. Kuna mahali hapa tulishika mzee mmoja ambaye alikuwa na rape mtoto wake ambaye alizaa yeye mwenyewe. Yes, na ni hapa Saboti. Na tulimfunga, amefunga 50 years. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wamama ambao mko hapa na wazee, kama mnajua kuna kitu kama hiyo inaendelea, tafadhali fikisha ripoti.
Mafunzo yaliyotolewa yalikuwa na umuhimu mkubwa, yalilenga kuwaepusha vijana na kujihusisha na vitendo vya uhalifu kwa kuwapa mbinu na zana za kujimudu katika kupunguza umaskini na kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni Faith Nyongesa.